Utakubali wazazi wetu wahamishwe? Eh? Tukubaliane kitu kimoja, hatuuzi, hatuuzi. So ufike pale uanze kuongea vitu vingine, hivyo vitu vidogo tu sawa, patauzwa. Hela ukishatumia wale watu, kwa nini mnawasumbua? Watu washazikwa siku nyingi, muda mrefu, tuanze kuwasumbua kweli? Au mwenzangu unaona sawa?
Sawa tu, lakini
Unatakiwa uwe na msimamo mmoja. Hatuuzi, hatuuzi.
Lakini si ile sehemu yetu nyingine ya kuzika kwenye ile uwanja
Hata kama, kwa nini watu wasumbuliwe? Kwa nini watu wasumbuliwe? Kwa nini tuwasumbue? Watu washazikwa, washapumzika. Wao unajisikiaje? Eh? Kwa tamaa ya pesa? Eh? Yaani sio sawa kabisa kabisa.
Vipi tena jamani?
Safi, karibu.
Hili swala tumeshakubaliana, sio la kukaa kuongea tena vikundi vikundi. Kama tunaamua kufanya kikao, tufanye kikao kwa pamoja, tujadiliane kila kitu kiende sawa. Sasa masuala ya kujitenga tenga tena hapo, kwani nani hajafika?
Hapa Nanga bado hajafika.
Tena na yeye ndo kaitisha hichi kikao. Nashangaa mpaka saa hizi kimya.
Basi sawa, tumsubirieni tuanze kikao, lakini sio hivi kujitenga tenga. Tukakaone kule kule tulikoandaa masuala ya kikao, fanyeni kikao. Sawa?
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake.
Vipi jamani? Kwema?
Kwema.
Sawa, sasa bila kupoteza muda. Sasa mimi nimetoka kule juu. Nimetoka kule. Bwana pale kumbe sio nani, sio kusema takatengeneza barabara sio nini. Pale mnara. Ehe, pale mnara na nimekutana na wa Vietnam, tumezungumza pale natakiwa itoke milioni 180. Pale toka milioni 180. Na mimi nikaangalia milioni 180 sawa. Kwa sababu pale anayetuhusu ni mama. Walobakia wote ndugu zake mama wale.
Wale wengine sio ndugu zetu sana.
Wale sio ndugu zetu. Kwa mfano mimi bibi ananihusu nini? Yule ndugu yake mama.
Lakini sema ninachofikiria mimi. Mimi nimeona kuuza pale sio sawa.
Anko, nisikilize, sisi wakubwa. Sisi tukikubaliana ili jambo na kufanyaje? Limepita. Mimi naongea na diwani Kaniki. Zingiziwa. Sawa sawa. Atupatie eka hizi
Mbili.
Eka mbili ambako pale tunajenga nyumba kubwa inakuwa ya familia. Sawa sawa. Alafu tunatenga eneo inakuwa la makaburi. Alafu kunakuwa na sehemu nyingine kubwa, hiyo inakuwa kwa ajili ya vikao, shughuli, sijui nini, kila kitu tunakuwa na mji maalum.
Sio kweli. Haiwezekani.
Wewe hata usipoafiki sawa. Hata usipoafiki sawa. Huyu anatumia ubini wa mwanaume wake, sisi tunatumia ubini wa baba. Sisi ukoo tunautengeneza na tunauendeleza. Hawa wanafupisha ukoo, wanatengeneza ukoo wa watu wengine. Na ndio maana hata kwenye kugawana hatuwezi tukagawana sawa na wanawake.
Mimi nataka kujiuliza kwamba tukishauza hiyo milioni 180 mgao wake unakuwaje? Ili tujue hapo kabisa, tujue wazi.
Wanatoa milioni 180. Tukisema tunagawana, sisi hapa si tuko watano. Kibinadamu 20 20, si basi?
Milioni 180 sana bakia hapo.
80 inayobakia hiyo. Haya, tunanunua eka mbili kiwanja. Haya, bado kwenye kujenga, bado kuna kuwalipa mafundi, bado kuna kudilidili na wanasheria. Kuna vitu vingi vya kufanya.
Nimesema mimi hela haiwezi kuwa hata na baraka. Hela yenyewe haiwezi kuwa na baraka. Ichukuliwe, igawe, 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 ipotee. Ndio nini sasa? Sasa bora tumwache mtu apumzike.
Wewe unayo milioni 20 sasa hivi mpaka unasema itasaidia chochote? Unayo? Umeshika.
Ila kiukweli kabisa mimi nimeona kwa sababu ya malumbano haya, hata hiyo hela yenyewe ikitokea.
Malumbano yapi Musa? Malumbano ya
Yaani malumbano kama hivi yameanza tu hapa, kikao tu cha kwanza. Malumbano. Kwa hiyo ikitoka hiyo hela wakagombana kabisa.
hiki kikao ni mimi, nisikilize. Mimi ndio maana nikakwambiaje tungezungumzia kwako.
Tumekubaliana hapa hatuuzi.
Wewe umekubaliana na nani?
Kwanza wewe si ndio ulosema kwamba tuuze? Umesikia 80 haipo tena umeweukwa. Sina wewe ulikuwa unashadadikia auze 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 auze.
Kwani zile hati anazo nani?
Zipo.
Zipo.
Nazo eh.
Maana yule anavyoongea na confidence usije kukuta zishaibiwa.
Nauza.
Hapana, nazo na uhakika nazo.
Sija kafukua usiku watu.
Wewe umekataa wewe, mimi nauza.
Haiuzwi.
Sawa.
Alafu jamani, mbona kama
Jamani, mimi nina shughuli zangu za kufanya. Naomba niwache na kikao chenu, lakini kama tumekubaliana, eh?
sasa brother.
Mimi niwaambie kitu kimoja, pale mtaukuta mnara. Mmetaka sawa, hamjataka sawa, ila pale mtaukuta mnara. Na ndio hapa tutakuwa tunajuana sasa mganga mzuri anapatikana eneo gani.
Au wewe ndio ulimuua mama, mbona unashadadikia sana?
Mimi siwezi kukaa mambo ya ajabu ajabu kabisa.
Jamani,
Yaani tukae kabisa mtu unapitia
Sijui.
mimi kikao chenu kinashukuru.
magumu. Wewe mimi nilitegemea na hizo ndevu zako tunaweza tukakaa tukazungumza kama wanaume tulimalize, na ndio maana nikasema hichi kikao tutakiwa tuzungumze mimi na wewe tu. Hichi kikao kitakiwa kiwe cha watu wawili. Wewe unaenda kuwashirikisha wanawake hao.
Ha, nanga
Wanakuja kuongea mambo ya kipumbavu.
Ndio kishaisha hapauzwi tena.
wanawake mami.
Wote wanawake, wote wanawake, wana tofauti gani na dada zako sasa? Wewe si hujavaa dera tu. Puuzi wewe. Wewe mtoto wa kiume unashindwa kukaa ukazungumza vitu vya msingi, unakaa unatetea upuuzi kabisa. Unatetea mifupa ambayo haipo.
Jambo likiwa haliwezekani haliwezekani, hapauzi hapauzi. Ndio nini kumtukana mwenzie sasa? Ndio nini sasa?
Na wewe una roho mbaya mbwa wewe, una roho mbaya kweli wewe. Yaani unanenepeana hapa tu. Na kwanza utaanza kulipa kodi. Kwani unang'ang'ania kukaa kwenye nyumba za ulisi mbwa wewe? Mambo yako ya kipuuzi hapa. Huyu atakuwa mwanga, huyu ndo atakuwa unaweza kashangaa ndo kamuua tabi mkubwa huyu.
Wewe na yule wote wachawi, umemjuaje mwenzio kama sio na wewe mwanga? Tena hapo bora kusiuzwe, maana kukiuzwa tu na mimi mtakuja kunidhulumu na mnavyoniona mdogo ndo kabisa hapa uzwi.
Kumbe wewe nayo una sauti, naona jifa unajua kuongea. Sasa na hii nyumba inauzwa, kila mtu aondoke. Kama waliojenga wamekufa nyie kina nani? Wenda wazimu nyie. Pata uzwa tu hapo. Tafuta mganga mzuri.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,